Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya usiku, maombi ya usiku wa saa 9 yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na hii ni wiki ya maziwa na asali ambapo Bwana amesema nami ya kwamba tukasimame katika mstari wa Yeremia sura ya 33, nitaanza ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Maandiko yanasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye hili alithibitishe, Bwana ndiye jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tunavyoenda katika kuikamilisha hii wiki, tunaingia weekend sio muda mrefu, na tunaenda kuliitia jina la Bwana. Maandiko yanasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Katika wiki ya maziwa na asali, Bwana anaenda kutusikia tunapomuita, lakini pia Bwana anaenda kutuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Halafu hayo mambo makubwa magumu tusiyoyajua yanapoenda kudhihirika kwetu, maziwa na asali linaenda kutiririka ndani ya maisha yetu. Tukatende mbele za Bwana, tukaliitie jina la Bwana usiku huu wa saa 9, naye yupo tayari kutuitikia, naye yupo tayari kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu, e Mungu, anayetutia nguvu na kutuimarisha usiku wa saa 9 na kutupa maelekezo ya nini tukifanye katika kuikamilisha wiki ya maziwa na asali. Roho Mtakatifu, ninakushukuru maana umesema tukuite nawe utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, nasi katika usiku wa saa 9 tunakuja tukiliitia jina lako e Bwana, na umesema yeyote atakayeliitia jina lako hataaibika, yeyote atakayeliitia jina lako hatatahayarika. Na ndio maana wanasema tukuite wewe, maana unayo nguvu, unayo sababu ya kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Hayo ndio password ya maisha yetu, mahali ambapo adui ameshikilia maisha, mahali ambapo uharibifu umeingia kwenye maisha, mahali ambapo maumivu yameingia kwenye maisha, magonjwa yametawala maisha. Roho Mtakatifu, mahali ambapo akili zimefika mwisho, mahali ambapo madaktari wamefika mwisho, mahali ambapo mazingira yamefika mwisho, mahali ambapo uchumi umeharibika mpaka mwisho, mahali ambapo madeni yamezunguka maisha ya watoto wako. Roho Mtakatifu, namna ambapo hakuna namna tunaweza tukaondoka, lakini Mungu aliye hai umeandaa neema ya kuachilia password ya maisha. Roho Mtakatifu, umesema tukuite na utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Mtoto wako huyu, e Mungu aliye hai, kuna mambo anayapitia, kuna hali anaipitia, kuna namna amevamiwa. Mungu aliye hai, umesema naenda kuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Usiku wa leo tunaliitia jina lako Bwana, ukatuonyeshe Mungu aliye hai njia itupasayo kuienenda, ukatushauri, jicho lako likituongoza na mkono wako ukiwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za uharibifu zilizoshikilia ufahamu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakomboa ufahamu katika ulimwengu wa roho, ninakomboa ufahamu ulioshikiliwa kwa jina la Yesu, hila za uharibifu zilizokamata ufahamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hata mtoto wako huyu akili yake ikafika mwisho, maana ufahamu umeshikiliwa na adui. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za uharibifu zilizoshikilia ufahamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakomboa ufahamu katika jina la Yesu, ufahamu ukakombolewe. Roho Mtakatifu, ufahamu ukakombolewe. Imani imepotea ndani ya Maisha haya ni kwa sababu ufahamu umedaka elimu isiyo sahihi. Maana imani huja kwa kusikia, kusikia kutoka nako na neno la Kristo. Roho Mtakatifu, ufahamu huu e Bwana, umeyasikia mambo mengi kwa nguvu zaidi, mambo ambayo si neno la Kristo, kiasi kwamba yameharibu imani ndani ya maisha. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukaikomboe maisha haya, ukayakomboe, ukaukomboe ufahamu huu e Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili ufahamu huu e Bwana uanze kuendana na neno lako. Ufahamu huu Mungu aliye hai ukakubali neno lako Mfalme, ili Mungu aliye hai imani ikapate kuumbika, maana neno likisikika na kupata kibali ndani ya ufahamu huu, neema yako Bwana itadhihirika kwa imani kuumbika ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaenda kinyume na roho za kuzimu, ninaenda kinyume na roho ya uzito katika ulimwengu wa roho, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Uzito wa maombi, uzito wa kusikia neno, uzito wa kuomba neno, wa kuomba, uzito wa kusoma neno kwa jina la Yesu, uzito wa kusikiliza ibada kwa jina la Yesu, uzito wa kutafakari neno kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaita moto, ninaita moto wako katika ukombozi wa ufahamu. Roho Mtakatifu, kakomboe ufahamu huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, asante Roho Bwana, kwa maana umeonyesha jambo kubwa na gumu ambalo mara ya kwanza ndugu huyu hakulielewa, nasi unaenda kutubariki, unaenda kutuinua pale ambapo fahamu zetu zinakombolewa. Tunazikomboa kwa jina la Yesu, tunazikomboa fahamu zilizoshikiliwa kwa jina la Yesu, tunazikomboa fahamu ambazo adui amezikamata kwa jina la Yesu, tunazikomboa kwa jina la Yesu. Wale wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaliyoshikilia fahamu, tunayaangusha yale majeshi kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunayaangusha yale majeshi yaliyoshikilia fahamu zetu kwa jina la Yesu. Fahamu zetu zinakombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu, yamkini fahamu zetu zilishikiliwa mpaka tukaanza kuona dhiki zetu ni kubwa kuliko Mungu, tukaanza kuona mateso yetu ni makubwa kuliko Mungu, tukaona ya kwamba tunayopitia ni makubwa kuliko uwezo wa Mungu. Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo tuliona kitu kingine kina nguvu kuliko wewe, mahali ambapo tuliona mazingira yana nguvu kuliko wewe, mahali ambapo tuliona kama kuna mambo hauyawezi, lakini mambo yamefika mwisho. Katika jina la Yesu tunaomba toba, uturehemu Bwana, ututakase Bwana, nasi ufahamu wetu na kombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ili tukapate mtazamo wa kukuangalia wewe kwa jicho lililo sahihi, tukakuangalia wewe kwa ukubwa wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu, maombi haya saa 9 umedhamiria kuukomboa ufahamu wa mtu anayenisikia, umedhamiria kuukomboa ufahamu wa maisha ya kila mmoja mmoja, umedhamiria kukomboa ufahamu wa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, moyo wa jiwe unaenda kung'olewa. Mungu aliye hai, unaweka moyo wa nyama utakaopanda neno lako, utakaopanda kiu yako katika jina la Yesu. Kiu yako Mungu aliye hai, kiu ya kusikia, kiu ya neno ikaachiliwe ndani ya maisha ya mtoto wako katika jina la Yesu. Kiu ya kutafuta we Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Kiu yako mfalme wa amani ukaachilie kiu katika jina la Yesu. Usiku wa saa 9 achilia kiu ya kukutafuta wewe, achilia kiu ya neno, achilia kiu ya kusoma neno, achilia kiu ya maombi kwa jina la Yesu. Usiku huu e Bwana ukaachilie kiu ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante, maana watoto wako watakapokuja na kuliitia jina lako utaonekana Mungu aliye hai, utasikia mfalme wa amani. Watakapokuja watoto wako kuomba toba, Roho Bwana utasikia, utawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi. Roho Mtakatifu, watoto wako watakapokuja kuomba rehema na neema, Roho Bwana utaachilia neema, utaachilia rehema Mungu aliye hai. Watoto wako watakapokuja na kuhitaji kuona uso wako Bwana, uso wako hautauficha, Uso wako utaonekana kwa watoto wako Mungu aliye hai. Ni haja ya moyo wangu, ni ombi langu Roho Bwana, ya kwamba watoto wako wauone uso wako Mungu aliye hai, tukauone uso wako Mungu aliye hai, tukauone uso wako Bwana katika mambo ambayo watoto wako wanayapitia, wauone uso wako Bwana katika dhiki watoto wako wanaoipitia, wauone uso wako Mungu aliye hai. Uso wako uende pamoja nasi Mungu aliye hai, nasi ukatupe raha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, uso wako usipoenda pamoja nasi e Mungu aliye hai, tunaona maangamizo. Uso wako usipoenda pamoja nasi e Bwana, tunaona kukata tamaa. Uso wako usipoenda pamoja nasi e Mungu aliye hai, tunayaona maumivu. Lakini Bwana, uso wako ukienda pamoja nasi tutapata raha. Roho Mtakatifu, tunaomba uso wako, tunaomba uso wako e Mungu aliye hai, uso wako uende pamoja nasi e Bwana, uso wako uende pamoja nasi Mungu aliye hai. Tembea kwa ushindi ndani yetu, uso wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, katika kwenda kuitimiza wiki ya maziwa na asali, Mungu aliye hai, zikiwa zimebaki siku mbili kumaliza wiki ya maziwa na asali, ambayo Bwana ulisema ya kwamba wiki hii ni wiki ya maziwa na asali. Mungu aliye hai, ni shauku ya mioyo yetu ya kwamba tunapoliitia jina lako Bwana ukatuitikie, uso wako ukaende pamoja nasi, nasi tukapate raha kwa jina la Yesu. Zipo changamoto ambazo watoto wako wanazipitia, lakini hakuna jambo kubwa hakuna jambo gumu usiloliweza Mungu aliye hai. Kama kuponya, hakuna jambo gumu usiloweza. Kama kuokoa, hakuna jambo gumu usiloliweza Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, asante, maana uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao kwetu. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako sasa, neema ifurikayo. Ninaomba anga likawe wazi kwa jina la Yesu, baraka zikamiminike kwa watoto wako, maziwa na asali ikaachiliwe kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, vamizi zote katika ulimwengu wa roho zilizovamia fahamu zikapate kuachia. Vamizi zote katika ulimwengu wa roho zilizovamia maisha haya zikapate kung'oka. Uvamizi wa giza ukapate kuachia kwa jina la Yesu. Tunaita ukombozi ndani ya maisha yetu, tunakombolewa kwa jina la Yesu, tunakombolewa mbali na hila za adui, tunakombolewa kwa jina la Yesu, tunainuliwa tena kwa jina la Yesu. Mtoto wako huyu aliyepungukiwa na imani, ambapo ndani yake tumaini jipya lilipotea, mtoto wako huyu aliyepungukiwa na matumaini, ndani yake ameona maangamizo. Roho Bwana, kutasikikana tena na neno la shukran, kwa maana Bwana unaenda kuachilia maziwa na asali mahali ambapo pana uharibifu, mahali ambapo pana ukame, patasikikana tena neno la shukran, maana unaenda kuachiliwa tena maziwa na asali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, ninakushukuru kwa maana jambo lililomtesa ndugu huyu linaondoka wakati huu. Asante kwa maana yale mateso yanaondoka, ule udhalimu wa nguvu za giza unaondoka, yale mateso yaliyomshikilia yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, mahali ambapo adui ameshikilia, Lusifa na malaika zake walishika maisha haya, mwisho ni leo. Uharibifu unaondoka kwa jina la Yesu, uharibifu unaondoka kwa jina la Yesu. Vazi la mateso linamvuka ndugu huyu katika jina la Yesu. Vazi la kuonewa linamvuka sasa kwa jina la Yesu. Vazi la magonjwa linamvuka sasa kwa jina la Yesu. Anakombolewa kwa jina la Yesu, anawekwa huru leo katika jina la Yesu. Mateso ya mawazo mabaya yaliyomshikilia yanaachia. Tafakari mbaya iliyomshikilia inaachia kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu zilizomshikilia, nguvu za kichawi za familia zilizomshikilia zinaachia. Mapepo yanaachia, mizimu iliyomshikilia inaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile mizimu inaachia maisha haya kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Roho Bwana ukapite sasa kwa moto, kwa moto, kwa moto, unapoenda kuyakomboa maisha haya, unapoenda kukomboa maisha haya, unapoenda kukomboa ufahamu ulioshikiliwa, mawazo mabaya yaliyokamata maisha haya, unapoenda Maisha haya. No, Roho Mtakatifu, ninaomba moto wako ukaachiliwe usiku wa saa 9. Moto wako Bwana usiku huu, e Bwana, ukaachiliwe, ukakate kate kamba za udhalimu ndani ya maisha haya, ukakate kate kamba za mateso ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Mateso yakaachiwe kwa jina la Yesu, uharibifu kakatike kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mateso yaachiwe ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa nuru yako ya ajabu unayoiachilia ndani ya maisha haya. Asante kwa jambo jipya unaoliachilia ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, asante. Kuna mambo makubwa na magumu tusiyoyajua unaenda kuyaachilia na kuyafunua. Roho Mtakatifu, asante kwa maana zile siri za ufalme unaenda kuziachilia katikati ya maisha haya. Mambo yaliyositirika, mambo yaliyojificha unaenda kuyafunua, unayafunua tena ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Unaonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Roho wa Bwana unaenda kuonyesha mambo makubwa na magumu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaona kamba zikikatika ndani ya maisha haya, ninaona uharibifu ukiondoka ndani ya maisha haya, ninaona giza likiondoka kwa jina la Yesu. Giza linaondoka katika jina la Yesu, nuru inaingia kwa jina la Yesu. Giza linaondoka, giza la magonjwa, giza la mauti, giza la uharibifu linaondoka. Mapepo yaliyoshikilia maisha haya na kuleta giza yanaondoka. Mapepo yaliyoshikilia uchumi yanaondoka. Mapepo yaliyoshikilia amani yanaondoka. Mapepo yaliyoleta magonjwa yanaondoka. Mapepo yaliyoleta kukata tamaa yanaondoka. Mapepo yaliyoleta faraka kwenye familia yanaondoka. Ninaona jambo jipya likitokea ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaona jambo jipya likitokea ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninayafungua maisha haya katika ulimwengu wa roho. Ninatamka neema na rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa maana yale yaliyomshikilia ndugu huyu yanaachia, yale magonjwa yaliyomshikilia yanaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hata nitakaposema amina, ninapomaliza maombi haya kwa jina la Yesu Kristo, kilichokushikilia kinakuachia. Ule uzito uliokushikilia unaenda kuachia, yale magonjwa yaliyokushikilia yanaenda kuachia, kilichokukamata kwenye koo, kilichokushikilia tumboni, kilichokamata miguu, kilichoshikilia ufahamu, katika jina la Yesu, baada ya kusema amina, kinaachia kwa jina la Yesu. Ile homa iliyokushikilia, baada ya kusema amina, ile homa inakuachia katika jina la Yesu. Yale mateso yaliyokushikilia, mara baada ya kusema amina, yanakuachia. Ni maombi ya kinabii katika ulimwengu wa roho. Jambo linaenda kutokea wakati huu, jambo linaenda kutokea mara dakika chache zinazokuja. Ninaposema amina, jambo jipya linatokea ndani ya maisha yako. Kuna jambo jipya utasikia, kuna hali utaisikia, kuna hali ya joto jingi utaisikia, kuna hali ya baridi, kuna hali kama ya shoti, kuna hali ya kufunuliwa, kuna hali ya kuwekwa huru. Utajisikia kichefuchefu, utajisikia kama kutapika. Kuna hali hiyo, mwingine atabanwa na tumbo la kwenda kuhara. Kuna hali hiyo unafunguliwa, kuna jambo linatokea. Bwana ananionyesha kuna mambo yanatokea wakati huu, dakika chache zinazokuja, ninapoenda kusema amina, kuna jambo linatokea, kuna mambo yanakuachia, maana Bwana amedhamiria kukukomboa, maana Bwana amedhamiria kukuweka huru. Kila unayeliitia jina la Bwana utahudumiwa, kila aliyeliitia jina la Bwana hataaibishwa, na atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, asante kwa maana unaenda kuachilia jambo jipya wakati huu, unaenda kuachilia muujiza wakati huu ndani ya maisha haya. Kuna jambo naliachilia usiku huu, kuna jambo nalifanya usiku huu, kuna mahali adui anapigwa usiku huu, kuna mahali uchawi unaanguka usiku huu, kuna mahali uharibifu unaondolewa usiku huu, mahali uliposhikiliwa na nguvu za kichawi, mahali uliposhikiliwa na laana za ukoo, mahali uliposhikiliwa na mapepo ya mizimu ya ukoo yanaenda kukuachilia. Kuna dakika chache.
Inayokuja nitakaposema amina, amina ya kinabii ya kwamba na yote yawe hivyo, ndivyo atakavyoenda kudhihirika, na ndipo adui atapoenda kuanguka. Shetani ataanguka kama umeme atakapoyaachilia maisha yako, atakapoachilia ufahamu wako, atakapoachilia afya yako, atakapoachilia amani aliyoshikilia kwa muda mrefu, atakapong'oa madeni aliyoweka ndani ya maisha yako. Kuna jambo linaenda kutokea ndani ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme, maana ni nyakati za kuachilia muujiza ndani ya maisha haya, ni nyakati za kuachilia muujiza. Kuna amani inaenda kutokea, kuna jambo linaenda kutokea, kuna uponyaji unaenda kutokea, kuna nguvu unaenda kuiachilia, kuna upako unaenda kuachilia. Dakika chache, sekunde chache zijazo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana tayari imekwisha kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Jambo limetokea tayari ndani ya maisha yako. Nataka mtu mmoja aandike ushuhuda wa jambo lililotokea ndani ya maisha yake. Andika ushuhuda ya nini kimetokea mara baada ya maombi haya. Nataka uandike ushuhuda. Kuna mtu mmoja amefunguliwa, nataka aandike ushuhuda wake ni nini kimetokea. Alafu shika sadaka yako ya kujiambatanisha kwa ajili ya maombi haya saa 9. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kupitia hiyo sadaka yako. Maandiko yanaeleza dhahiri ya sadaka ilivyo na nguvu, na usije ukaacha kujiambatanisha na sadaka, kwa sababu maombi yenye nguvu namna hii yanahitaji ujiambatanishe na sadaka. Alafu milango ikawe wazi mbele yako na ile sadaka ikakae kama ukumbusho ikikufuatilia. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu yote na enzi na mamlaka, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka mtoto wako anaenda kuitoa, nami naileta katika kiti chako cha enzi, ukaiachilie kwa kama ukumbusho, Mungu aliye hai, ikapige kelele katika jina la Yesu na kuachilia majibu ndani ya maisha haya, ukaachilie upako wa kuachiliwa katika vifungo vyote, na zaidi ya yote Bwana ukajaze baraka za kumiminika, kusukwasukwa hadi kumwagika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.